Na mtazamaji at Aile Moka tayari ashaingia ndani ya studio na
Ameshaanza michezo tayari kukuletea michezo.
Na bila shaka, lakini hivi sasa tupe muda mtazamaji, tuendelee na taarifa hizi kisha wakati wake atuleteza michezo.
Na mtazamaji, katika taarifa nyingineyo ni kwamba waandishi wa habari wanahimizwa kutumia teknolojia ya akili mnemba almaarufu AI katika tahadhari ya uwajibikaji ili isiathiri ubora wa maadili ya kazi yao.
Na maoni haya yalitolewa jijini Nairobi wakati wa maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari ulimwenguni yaliyoandaliwa na chama cha wanahabari humu nchini.
Haya yalijiri huku wanahabari waliobobea wakihimiza vijana na wataalam chipukizi kuunganisha mbinu za awali na za mtindo wa kisasa ili kuhakikisha kwamba taarifa zinazoandikwa ni za hali ya juu huku wakitumia teknolojia.
Tools can be used well and they can be used for nefarious purposes. So it is up to us as journalists to realize that we have a duty, and that duty is grounded in ethics and standards. And as long as we understand that, then we will appreciate that AI, like any other tool, can be used for the best and for enhancing the quality of journalism.
I would like to say that that fear should not be there, because even when computers came, initially the typewriters and so on, then the computers came, people thought it merely enhanced efficiency. It merely enhanced the capacity of the journalists and everybody else to work, even in other sectors.
It's not just about the journalists, it's also about the journalists and the environment in which they work in and the people with which they work with and for.